Habari watazamaji, mimi mwalimu wenu Shaida Remtula, mwalimu wa mapishi, na tutakuwa nawaletea mavipindi ndogo ndogo siku hizi kwa wiki mara tatu. Vile mapango yangu, nikikuwa nafasi nitakuwa nawaletea mavipindi ndogo ndogo. Leo nimeamua niwaelekeze kidogo mambo ya tini ya keki. Hizo tini kama ukifanya mchanganyiko ya kilo 1, sawa, hiyo tini ni inchi 6. Unaona? Sasa siku hizi wanapenda ile keki ya high cake ikuwe kidogo mnene. Ukitaka kidogo kama itokee keki itokee kidogo urefu, hiyo ni inchi 6. Mnaweza kusoma nyuma, imeandikiwa inchi 6. Mkiweka juu ya mizani hiyo tini, alafu unaweka unabonyeza zero, ndio ile uzito ya tini inatoka. Alafu unaweka mchanganyiko ya gramu 500. Gramu 500 ina maana nusu kilo, na hiyo hapa unaweka gramu 500 nusu kilo. Ndio ukifanya hii mbili unapata keki ya kilo 1. Na alafu unaona fanya hivyo ndio unapata height ya kama mpaka hapa, maana urefu ya hii unapata ya kilo 1 ya inchi 6 6, keki mbili. Lakini unaweza kutoa hapa, hii ni tini ya inchi 7. Hiyo keki wengine wanapenda hii, unaona tini inaonekana ndogo, hiyo ni inchi 7 hii hapa imeandikiwa. Lakini sasa inchi 7 ukifanya itakuwa kidogo nyembamba, haiwezi kufika, haiwezi kujaza mpaka juu, itafika mpaka robo tatu. Hii kidogo itakuwa, lakini itakuwa pana, lakini itakuwa kidogo, haitakuwa mrefu. Hii inajaza mpaka juu, lakini itakuwa inaonekana ndogo. Na hapa tuna bodi, hiyo bodi ni inchi 7. Kwa ajili hiyo keki ni inchi 6, tunaweka hapa juu ya inchi 7, sawa. Na hiyo ni inchi 8, ndio inchi hiyo keki ya inchi 7 inaendana na hii. Msichukue, baadhi ya watu wanachukua bodi inakuwaga kubwa, muangalie vizuri sana. Wakati tukinunua bodi ndio mnapata show yenu ya keki itokee vizuri, inaonekana smart kidogo. Ndio hapa nimeona leo nitoe hii ndogo kuhusu hizo matini. Kama mna maswala yoyote, mnaweza kunitafuta kwenye namba yangu ya simu 0717472327. Na tunatoaga darasa aina mbalimbali, kuna ya keki, baking na decoration, kuna desserts, kuna cooking class, kuna ya cookies, kuna ya yogurt, ice cream, aina.